Kuwashukuru wale wote ambao wanafuatilia kwa umakini sana mafundisho haya kupitia YouTube channel hii ya Nico Fox TV. Mimi niseme tu asante, ila kwa wale ambao bado hawajasubscribe basi waweze kusubscribe, ila wawe wa kwanza kuzipata video zinazokuwa zinatoka katika YouTube channel hii. Hivi leo nimewaleteni somo jingine. Ili somo linaenda kwa jina la blogi. Watu wengi wanatamani sana kujua kwamba blogi ni nini. Blogi tunasema ni kama makala ambayo mtu anaweza kuitumia kuonesha kazi zake. Kwa mfano, mtu labda anafanya kazi ya ujasiriamali, ana uwezo wa create blog yake akana anaposti kazi zake zinaangaliwa na watu. So today tunakwenda kuangalia ni vipi unaweza ukacreate blog na ni vipi unaweza ukaposti vitu mbalimbali katika blog yako. Kitu cha kwanza utaandika blogger. Kwa mfano kama mimi naandika blogger, sorry. Nikishaandika blogger naenda sehemu pameandikwa create your blog, create your blog. Nadhani unapaona hapa create your blog, create your blog. Nikishaingia create your blog, nitakwenda kujaza email na password ya hiyo email. Kwa mfano labda let's say email yangu, najaza email, jaza email, najaza email, jaza email hivyo, jaza x, najaza password yangu, jaza password 5 6. Hapo inakuwa inafunguka, imekwisha kufunguka kama hivyo. Kwa hiyo ikikwisha kufunguka hapo, imekwisha kufunguka tayari. Hapo imekwisha kufunguka tayari. Kwa hiyo hapa juu anakuambia choose a name for your blog. Manake wewe utajaza title, yani jina la hiyo blog yako. Let's say labda blog yangu nataka iwe, let's say labda nataka iwe Macpo Media, Macpo News. Let's say Macpo News. Yes. Ukishajaza title ya blog yako utaenda sehemu pameandikwa next, yani hapa skip, cancel, alafu next. Unaenda unagusa next, gusa next. Wamekwambia address. Hii address utajaza iwe ni tofauti na ile title ya blog yako. Let's say labda jina la blog tuliandika Macpo, lakini sasa ile hapa itakuwa ni tofauti na ile Macpo. Tunaweza tukaandika labda let's say Macpo labda 24. Hapa chini wanasema this blog address is available, maana yake tumeenda sawa kabisa. Kwa hiyo utagusa next, utagusa next, next.
Utagusa display name. Display name tutaandika Macpo, utagusa finish. Hapa tayari utakuwa umekwisha kutengeneza blog yako. Sasa ni kivipi utaweza kuposti, yani kuposti kitu katika blog yako? Basi utaenda kwenye hii icon ya vimistari vitatu upande wa kushoto kwa simu yako. Hapa juu kuna doti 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 tatu, lakini kwa chini kuna vimistari utagusa. Ukishagusa hapa utakuja sehemu imeandikwa post. Post hapa post inaonekana ni zero, manake hatujaposti kitu chochote. Basi nitarudi tena kwenye vimistari, nitagusa sehemu pameandikwa pages chini ya nx utagusa, sorry, utagusa sehemu pameandikwa new page, new page. Ukishagusa sehemu pameandikwa new page, hapo ndipo unaweza ukaposti kitu chako au kazi yako yoyote. Let's say kichwa cha hiyo kazi, yani title ya hiyo kazi, basi labda inaenda kwa jina la labda let's say labda business no, let's say labda unasema habari, basi hiyo itakuwa ni title. Alafu maelezo ya hiyo title basi utaweza kuyaandika humu. Let's say unaandika humu. Basi ukisha weza kufanya hivyo, ukiandika utakuja utaipost. Kwa hiyo hivyo ni namna ambavyo unaweza kucreate blog yako na kuposti kazi unazokuwa unazifanya. Lakini kumbuka kwamba ukiwa ni mmiliki wa blogi unaweza kulipwa. Ili ulipwe, yani unaweza kulipwa. Angalia kwa mfano, kirudi nyuma kidogo, kumbuka hapa hii katika hizi mwanzo wanasema post, stats, alafu comment, lakini wanasema earnings. Earning ni kwamba kupata kipato, yani ni namna ya kupata kile kipato kupitia hiyo kazi. Kwa hiyo sasa kumbuka kwamba mmiliki yoyote wa blog anaweza akaifanya blog ikamuingizia kipato. Sasa ni namna gani blog itakuingizia kipato? Basi endelea kufuatilia kwa umakini au kwa uzuri kabisa YouTube channel hii. Ila kwa wewe ambaye huja subscribe, I mean ni mara yako ya kwanza kabisa kuingia katika YouTube channel hii na hauja subscribe, basi uweza kusubscribe ila uwe moja ya wale watu ambao wanaweza wananifuatilia kiumakini sana. Kwa hiyo ili ujue kwamba blogi inakuingizia kipato, basi endelea kufuatilia kiumakini na video ambazo zitakuwa posted hapo mbele zitakueleza ni namna gani utaweza kulipwa kupitia blog yako. Asante.